Mheshimiwa mgeni wetu rasmi wa hafla hii, mzee wetu na mlezi wetu na mwalimu wetu Sheikh Uthman Ibn Ramadhan, Sheikh Shuyukh, Sheikh wetu na mlezi wetu Sheikh Muhammad Mbega, khalifa wetu wa Shadhili mkoa wa Tabora, mlezi wetu Sheikh Hamud, bila kumsahau mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa na mudir wa Madrasati Alwatania mzee wetu Sheikh Jumanne Shabani, Sheikh wetu wa kata ya Gongoni mzee wetu Sheikh Rashid Saadallah Tofiki, mtendaji wetu wa kata ya Kanyenye Ustadh Nasibu Rukeha, Sheikh wetu wa mkoa taasisi ya Shia Ithna Sharia ndugu yangu Sheikh Sahib. Kimalizia kwa niaba ya wote, Sheikh wangu na kaka yangu Sheikh Ahmad Swedi Kaite, Sheikh wa mkoa wa taasisi ya Istiqama Foundation. Lakini simsahau mzee wetu na mwalimu wetu na mlezi wetu na mustashari wetu Sheikh Harun Mkumilwa. Ndugu zangu, itifaki imezingatiwa, viongozi ni wengi na siwezi nikawataja wote. Mimi nimesimama kwa machache yafuatayo na wala sio mzungumzaji. Na kabla sijafikisha hayo machache na kuwainua waheshimiwa waseme na sisi, ningeomba utulivu utawale. Utulivu utawale kwa vijana wa madrasa, lakini pia utulivu utawale kwa wakina mama. Sasa hivi ndio tunaingia katika lubu maudhu. Kote huku ilikuwa ni bashraf, lakini sasa ndo tunaingia katika tukio lenyewe. Na tukio lenyewe ni pale ambapo mashekhe watakaposimama na kutuambia nini maana ya hakika, hakika ni nini, jambo lililofanyika leo Uislamu unasema nini. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya kila mmoja wetu kutega masikio yake na kusikiliza nini wanatuambia mashekhe zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shekhe wetu na mlezi wetu Sheikh Uthman, hapa ulipo ni kata ya Chemchemu na huu mtaa unaitwa Tua Tugawe. Kwa kuwa mimi sio mwenyeji sana Tabora, siwezi kutafsiri jina la Tua Tugawe. Kwa nini ukaitwa Tua Tugawe? Lakini wenyeji wanajua. Nisivamie vitu ambavyo sivijui nikaja kuharibu. Na tuko mbele ya Zawiyatul Qadiria ambayo ni zawia kuu. Tunashukuru jana ulikuja na ukatia fatha na ukatusomea dua. Zawia hii ni miongoni mwa zawia kongwe hapa katika mkoa wetu wa Tabora, toka miaka ya 70 zawia hii ipo. Na imeitwa zawia kuu kwa sababu ndiyo iliyokusanya zawia nyingi hapa Tabora, na makao makuu yake ilikuwa ni hapa. Na wazee wetu ambao wanaijua historia hili ambalo tunalizungumza watakuwa wanaliafiki na wanalifahamu vizuri. Tupo katika sherehe ya hakika ya binti wetu, mjukuu wetu Bi Ruwaida binti Ali. Baba mzazi wa huyu mtoto ambaye tunamsherehekea leo ni miongoni mwa walimu ambao wanaofundisha katika madrasa yetu hii ya Qadiria. Lakini Hapa tulipo ni kwao, ni muhusika mkuu na mimi ni mwalimu wake watoka alifu mpaka hapo alipo, pamoja na wenzake wengi ambao umewaona wamefanya ghasia kubwa hapo, ni matunda kutoka katika kinywa changu. Huko msemo ambao mufti anausema sana Sheikh Mbega kwamba wakati mwingine ukisubiri kusifiwa shekhe usifiwi, kwa sababu hasadi zimekuwa ni nyingi. Wakati mwingine ujisemee mwenyewe, lakini ukisubiri kwamba kuna mtu atasimama hapa aanze kusema shekhe wa wilaya kafanya kazi kubwa sana, kasomesha vijana wengi, Sengo mwanafunzi wake, Ali mwanafunzi wake, nani mwanafunzi wake, au hawapo leo. Husda imekuwa kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine tujisemee wenyewe ili watu wajue kazi gani ambazo tunazozifanya hapa Tabora kabisa. Mimi naafiki msemo wa mufti, hakuna watu ataweza kusemea shekhe, hayupo. Bora asemee kwenye kahawa, lakini sehemu ya heshima hasemi. Kwa hiyo ni miongoni mwa matunda ambayo tumeyaasisi kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia. Kwa hiyo miongoni mwa vijana wetu ni huyu Bwana Ali Ibn Mashango maarufu, ambaye alikuwa anapita na mtoto hapa, ndiyo baba wa huyu mtoto. Na mimi nimenasibika kuwa ni mjukuu wangu kwa sababu baba yake ni kijana wangu, ni mtoto wangu kwa maana ya mwanafunzi wangu. Lakini kwa maisha makubwa ambayo tumeishi, kijana huyu hana ushauri wala hana pa kukimbilia popote kwa lolote litakalomfika isipokuwa ni kwangu. Kwa hiyo nimenasibika kuwa mjukuu wa huyu kijana katika upande huo, na ni kijana mzuri ambaye ana heshima, kijana ambaye anajali mambo ya watu, kijana ambaye anajitoa zaidi katika dini, katika masuala ya dini anajitolea sana. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na nimalize kwa kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba hadhara hii kwanza hatukutarajia kama inawezekana ikawa katika sura hii, kwa sababu leo mambo ni mengi sana na shughuli ni nyingi sana zimetuzunguka hapa katika mitaa yetu na maeneo mengine. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru shukurani za awali wale ambao waliweza kutuitikia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mbele yako ni mashehe wakubwa ambao mimi binafsi wengi wao siwafiki kwa elimu wala kwa ufasaha. Mimi ni mwanafunzi wao, mashehe wote hapa, mimi ni mwanafunzi wao wote hapa, wote. Lakini shekhe wetu mkuu na tunamuita Sheikhu Shuyukh, shekhe ambaye ametufundisha na amefundisha wanachuoni wengi hapa Tabora, na asilimia kubwa ndio tunasema Sheikh Mbega, tusipokusifu shekhe usifiwe na mtu. Sisi ndio wanafunzi wako, lazima tukusifu. Ingawa watu wengine huwa wanachukia tukitoa sifa hizi, sijui kwa nini, mimi nashindwa kuelewa. Tusipomsifu shekhe tumsifu nani? Aiwa, kwa sababu hawa ndio waliobaki badala ya Mtume Muhammad. Sasa Mtume tunamsifu na tutaendelea kumsifu, badala yake ni hawa wanawachuoni ndio warathatul anbiya. Sasa tumsifu nani? Sasa wengine wanachukia, kwa nini tunawasifu? Kila ukisimama Sheikh Mbega, Sheikh Mbega, Sheikh Mbega, Sheikh Mbega kitu gani? Kitu gani kwako? Lakini sisi tunajua Sheikh Mbega ni nani, na tunajua kazi gani ambayo kaifanya, na tunajua katusaidia namna gani katika kutufungua macho, kutuondoa ghumudhul ain, na tukawa leo ni mashehe wakubwa na tunatajika Tabora na nje ya Tabora. Shekhe huyu mheshimiwa mgeni rasmi anaitwa Shekhe Muhammad Mbega, ana asili ya Tanga, rahimahullah. Ndugu zangu, tukimtaja tuseme rahimahullah. Shekhe Muhammad Mbega, wengine hawasemi Shekhe Mbega, mashaallah, wote tumesema. Lakini ana muda mrefu ameingia Tabora hapa, miaka zaidi ya 20. Alikuwa Urambo kisha akaja Tabora mjini. Ni katika wanachuoni ambao tunaotegemea katika mji wetu wa Tabora. Na mimi niseme wazi, fatwa yoyote ikimshinda shekhe yoyote tulioko hapa, kimbilio letu ni Shekhe Mbega. Kutwa nzima simu, shekhe, Kuna mtoto kazaliwa hana miguu, tunafanyaje? Shekhe, kuna mtoto kazaliwa sijui namna gani, tunafanyaje shekhe? Huyu ndiyo fatwa yetu ya Tabora, Shekhe Muhammad Mbega. Na mashekhe walikuwepo hapa akthar, wengi tumesomeshwa na yeye, akiwepo khalifa wetu wa Shadhili Shekhe Ahmad Said Kaite, wote wanafunzi wake, na mashekhe wengine ambao wako kule na wengine hapa hawapo. Kwa hiyo tumempa jina la Sheikh Shuyukh si bure bure kwamba ni shekhe wa mashekhe, kwa sababu amesomesha mashekhe wengi hapa Tabora. Lakini ni kiongozi ambaye wa mfano wake, mi binafsi, mheshimiwa mgeni rasmi, nimesomeshwa na mashekhe wengi sana, zaidi ya mashekhe 7 walionisomesha mimi, lakini wote walikuwa na mambo mazuri na walikuwa na akhlaqi nzuri na tabia nzuri, na ndio wametufikisha hapa tukawa na sisi leo tunatajika. Lakini Shekhe Muhammad Mbega ni shekhe wa kipekee sana, kwa sababu wanafunzi wake wote ni marafiki zake, kama ulivyo wewe mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wako wote ni marafiki zako. Ni shekhe ambaye hajikwezi wala hajinyanyui. Sisi tulikuwa tunakwenda kusoma kwake, kama una njaa shekhe, kama una njaa wewe, hata kama ulikuwa hauna mpango wa kwenda kusoma siku hiyo na hauna kitu mfukoni, basi wewe nenda tu. Ukitoka pale unaondoka na chochote nyumbani, pana furaha. Ndio shekhe alivyo. Tukienda pale tunakunywa chai, kila kitu pale. Na mimi nina hakika kuna baadhi ya wanafunzi wake ambao shekhe amewapa mitaji, leo ni matajiri wakubwa wengine, lakini mtaji umeutoa kwa shekhe. Anatoa ilmu na anatoa mitaji. Nani kama huyo? Haya watu hawasemi, sisi lazima tuseme. Tunajua fadhila za watu, lazima tuseme. Na wengi wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala wamefanikiwa kupitia mikononi mwa shekhe, katoa elimu na katoa ajira. Nani kama yeye? Saa 6 za usiku wewe mpigie simu, wala hana makuu. Sio wale mashekhe ambao utagonga mlango wewe asubuhi mpaka ukome, unaambiwa shekhe yuko sehemu fulani, subiria, utasubiri hapa? Hapana, shekhe hayuko hivyo. Ni mfano wake shekhe wetu Shekhe Uthman, kwa namna ambavyo nilivyomuona mimi nilivyokwenda kule nyumbani kwake. Ni shekhe ambaye hana makeke, hana mambo mengi. Kwa hiyo nimeona nimtambulishe kwako mheshimiwa mgeni rasmi, umfahamu Shekhe Muhammad Mbega. Jina lake kubwa sana, lakini mtu mwenyewe ndio huyu tunaye hapa. Mwili wake mdogo, hatishi, macho yake sio mekundu. Maana wakati mwingine shekhe anatakiwa utishe fulani fulani hivi, kimwangalia mtu ana, kuna baadhi ya maeneo kama sio mchawi huyu shekhe wewe. Yaani shekhe lazima uwe mchawi fulani hivi. Yako baadhi ya maeneo katika Tanzania yetu hii, maeneo mengine. Ili uwe shekhe lazima uwe mchawi kweli kweli. Kama hauna uchawi wewe sio shekhe, hujakomaa. Na ukifika tu katika mji huo ustadhi hivi, kwanza lazima utaiwe kwanza. Umefika siku ya kwanza umelala ndani, kesho yake unaamka huko barabarani na shuka zako. Unakomazwa kidogo. Je, vipi? Unafaa kuwa ustadhi, unafaa kuwa shekhe? Ukitestiwa mambo yakikubala hamna kitu huyu. Kwa hiyo shekhe sifa yake ni kubwa, lakini umbile lake ni dogo na ni mtu ambaye hatishi. Mwenyezi Mungu kwa kweli amjalie kila la kheri. Yale alitufundisha basi Mwenyezi Mungu ayape nuru tuendelee kuyatumikia. Yeye tutampa aseme kidogo kwa sababu hali yake si nzuri, anaumwa. Na hapa alipo katoka hospitali kwenye foleni ya kuingia kwa daktari. Mimi nimempigia simu, shekhe, mbona sijakuona? Ananiambia shekhe, niko kwenye foleni hospitali, nataka niingie kwa daktari. Na nikawa nimesahau kutokana na ugonjwa nilionao. Jana usiku nimeshikwa na tumbo kali sana. Lakini kwa sababu ya heshima yako na heshima ya wageni wetu na heshima ya shekhe wetu Shekhe Uthman, hapana, hebu ngoja nichomoke mara moja nije. Ndio maana tumemuona amekuja, na amekuja katika hali ambayo sio ile tumemzoea. Mara nyingi wakati mwingine hadhara kubwa kama hizi anavaa kilemba chake fulani hivi. Ana kilemba chake fulani hivi anavaa. Kwa hiyo hapa alipo tumchukulie udhuru kwamba katoka hospitali na yupo katika hali ya ugonjwa. Kwa hiyo tutampa nafasi ya dakika chache sana kusalimia, na tutamruhusu kama ataendelea kuwa na sisi au ataendelea kwenda hospitali, biha wa neema, tumepokea udhuru wake.
Na kisha yeye kwa heshima ambayo alionayo ndiyo ambaye atakayekukaribisha mgeni rasmi ili uweze kuongea na sisi. Mimi nafasi yangu katika ratiba ilikuwa ni shukurani tu, lakini nafasi hii ilikuwa ni ya Sheikh wa mkoa Tabora. Jana akanipigia simu, ana dharura kubwa, ana magonjwa ambayo anauguza. Kwa hiyo akaniambia, Sheikh bana, nafasi yangu naomba uichukue wewe kuweza kumkaribisha mgeni rasmi. Na nikwambieni tu ndugu zangu na wale ambao tunaohudhuria katika shughuli mbalimbali na Waislamu mbalimbali, kwa mujibu wa katiba yetu ya BAKWATA, baada ya shekhe wa mkoa ni shekhe wa wilaya. Iko hivyo, wala haingii mjumbe yoyote hapo au nani au nani, haingii hapo. Yaani shekhe wa mkoa akiwa hayupo, makamu wake ni shekhe wa wilaya. Ndio iko hivyo, wala haina shaka hiyo, haina shaka. Na ndio maana shekhe wa mkoa kwa kuwa yeye hayupo akanambia mimi nishike makamu yake, kwa kuwa yeye hayupo. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu hawa ni viongozi wakuu. Shekhe wa mkoa ni kiongozi mkuu katika mkoa, shekhe wa wilaya ni kiongozi mkuu katika wilaya. Sasa hawezi kutokea mtu mwingine pembeni kule akaja juu ya shekhe wa wilaya kwa kuwa tu labda ni mjumbe katika labda halmashauri ya mkoa au wapi au namna gani. Hapana, ye atakuwa ni kiongozi kule mkoani, lakini kimamlaka na kiamri atakuwa chini ya shekhe ambaye ni mkuu husika. Ilivyo baraza inafanana kidogo na serikali katika miundo yake. Mkuu wa mkoa kama hayupo anashika nani?